Headlines where tea farmers at Iriaini Tea Factory in Othaya have protested following the release of this year's bonus payment rates. The farmers say the rates are way below what they expected, especially after Deputy President Rigathi Gachagua vowed to fight cartels who had infiltrated the tea sector. They now want the factory management to address their concerns, failure to which they have threatened to sell their tea elsewhere. Clement Masombo has the details.
When Deputy President Rigathi Gachagua took over the mantle to lead the fight against cartels in the agricultural sector, hopes were high, especially among tea and coffee farmers. The farmers said the sectors had been invaded by a well-connected chain of cartels who knew so well how to maneuver around and make a living without breaking a sweat. Months later, farmers are yet to realize the returns they anticipated.
Na sisi Iriaini Factory wa mwisho, sababu wale wengine wamepewa 57, wengine 40, 40 something, na sisi tumepewa 38.
At Iriaini Tea Factory in Othaya, Nyeri County, a group of farmers are concerned about the returns. They say their colleagues in the neighboring factories are smiling after the bonus payment rates were released. They have a different tale. Each of them will be paid at most 38 shillings per kilo of green leaf tea they delivered at the factory.
Na wale wako hapa wamepewa 57, wakati chai hapa tumesherehe, tukishachelewa tukileta chai tupeleka huko Kisiwe inanunuliwa. Tofauti iko wapi?
Sasa nikiambiwa nielimishe mtoto, hata inaweza hata kulipa madeni hakuna, pesa ya kulipa madeni hakuna. Sasa tutafanya nini? Wanataka tuchukue kamba, na sisi tunalima na tumefanya vile wanataka.
The farmers are accusing factory management of failing to introduce new ways of making more money, failure to purchase orthodox tea processing machines, and poor management of factory resources.
Walikuwa wamesema kuwa tukibadilisha hizi vikapu watatupatia pesa mzuri. Tena sasa bonus ikifika palifikaga, walianza kutuambia ati watatupatia na 30, 38, hao wengine wanapatiwa na 40. Shida kama mimi mkulima hapa, hata hii namba nilipatiagwa na mzee, sasa hata sitaki tena.
Tuko na uchungu sana sababu ya hawa watu walituambia tuchune majani mzuri sana, na sisi tukachuna mbili na hiyo kadogo meri na mururi. Haya, tukichuna hiyo tunagojea hii bonus, sababu tuliambiwa tukiingia kwa serikali tutapewa 50% ya hii majani yetu, na saa hii hakuna kitu.
Their cry comes 2 weeks after Deputy President Rigathi Gachagua held a meeting with the directors from various tea factories across the country, which the farmers say ought to have included them for clear picture of the state of affairs.
Tuna majani hapa, hatukuambia majani hiyo inaleta nini. Hata wakati ile yote tulienda kwa mkutano huku general meeting, hatukuambia yani property zenyu zinaleta hii na hii, hakusema. Tukajiuliza ni wao tulikuwa tukiwalimia, si tulifanya hiyo yote mambo tuwe na pesa.
The farmers have threatened to sell their green leaf tea elsewhere if the factory management will not take action towards addressing their concerns. The highest paying factory in the country is the neighboring Gitugi Tea Factory, paying 57 shillings and 38 cents per kilo, while the lowest paying is Nyakoba, paying 35 shillings per kilo. Clement Masombo, KTN.